Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na waandishi wetu wa habari, leo tarehe 5 tumekuja kuwatangazia wanachama wa Chama cha Mapinduzi majumuisho ya wagombea wa nafasi ya ubunge. Katika wilaya yetu hii ya Sumbawanga mjini tulikuwa na vituo 19, tukimaanisha kwamba kata zote 19 ambazo kata hizo zilifanya mikutano mikuu siku ya jana. Lakini leo imempendeza Mungu tuje tuwatangazie wanachama namna ambavyo kura za maoni zilivyokwenda. Lakini lazima nitoe wito kwamba katika chama chetu kura za maoni hizi sio ushindi, ni kura ambazo zinatakiwa zisaidie vikao vyetu vya uteuzi ili kuweza kuteua mtu sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa taarifa hiyo fupi, naomba sasa nisome wagombea waliojitokeza kwenye jimbo letu la Sumbawanga mjini. Walioteuliwa walikuwa wagombea 7. Mgombea namba 1 alikuwa ndugu Aeshi Alfani Hilali. Mgombea namba 2 alikuwa ndugu Frank David Mwalembe. Aliyeteuliwa namba 3 alikuwa ni Geoffrey Emmanuel Kalinda. Mgombea namba 4 alikuwa ni Dr. John Vedasti Nandi. Mgombea namba 5 alikuwa ni Michael Richard Kachoma. Mgombea namba 6 alikuwa Mboni Mpae Nkononko. Na mgombea wetu wa 7 aliyeteuliwa alikuwa ni Sultan Saleh Seif. Na kura zilikuwa kama zifuatavyo. Mgombea wetu aliyepata kura, chama chetu tunatangaza kutokana na wingi wa kura. Kwa hiyo tunaanzia chini na tunakwenda mpaka mtu wa mwisho. Ndugu Mboni Mpae Mtionza Nkonoko alipata kura 19. Ndugu John Vedasti Nandi alipata kura 23. Ndugu Geoffrey Emmanuel Kalinda alipata kura 28. Ndugu Frank David Mwalembe alipata kura 77. Ndugu Sultani Saleh Seif alipata kura 668. Ndugu Michael Richard Kachoma alipata kura 868. Na aliyeongoza kwa kura ndugu Aesh Alfani Hilali alipata kura 4974 sawa na asilimia 74.2. CCM oye! Kwa utaratibu wa chama chetu, aliyeongoza kwa kura kwenye jimbo la Sumbawanga mjini ndugu Aeshi Alfani Hilali kwa kura nilizozitangulia kuzitaja, kura 4974. CCM oye! CCM oye! Na hayo ndio matokeo ya ujumla katika jimbo letu la Sumbawanga mjini. Asante.
Mimi naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana sana wana CCM wenzangu kwa kuendelea kuniamini katika hatua hizi za awali kwenye kura za maoni. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana sana sana. Cha msingi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mtongola hiyo. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili kwa sasa vikao vingine husika vya juu yetu uweze kukaa na mwisho wa siku endapo jina letu litabarikiwa kurudi, basi tupambane ili tuweze kukivusha chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kimsingi niwashukuruni sana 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 sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya maendeleo. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili sasa vikao huko vya juu vikishamaliza wajibu wao, basi endapo Mwenyezi Mungu itampendeza jina likirudi, tuendelee na mchakato huu wa kutafuta kura za chama chetu na kura za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani wote. Asanteni sana, Mungu abariki sana.